Kulikitaka.
Hata masuala bandari haya. Tanganyika ilipata uhuru mwaka 1964. 62, 64. Hapa namwandikia majibu mawili tofauti. Namwandikia 1994, akaona hajaelewa, anaenda jibu la mbeleni hapo. Itakuwa ni sawa. Hapa nampigia mstari mara mbili. Hapa namwandikia 1962, 1964. Sasa hapo mwalimu atachagua mwenyewe hapa anisahisha hapa. Anisahisha hapa 62 au 64. Choose one. Mimi nampiga maswali mwalimu, anipiga maswali magumu kama namna nampiga maswali hapo hapo. Tunakomoana. Muungano ulipatikana mwaka gani? Bali maswali mengine mimi hata mimi maswali mengine sijazaliwa, mimi sijakuwepo, lakini maswali na muungano ulipatikana mwaka gani? Sasa mimi nilikuwepo. Mimi naandika mwaka ambao nimezaliwa tu. Mimi nimezaliwa 2004. Ndio muungano ulipatikana kati ya mama na baba. Kwa mstari mzuri tu. Bendera ya taifa ina rangi ngapi zitaje? Zipo nne. Rangi zipo nne. Kuna blue ngapi? Nasema nne. Nne. Kuna blue, kuna njano, Yanga hiyo au Yanga. Njano. Alafu kuna blue, njano, blue, njano na nyekundu kweli pale. Nitakuwa nimejiongeza nyekundu. Nyekundu. Bado moja nyekundu hapo tayari. Hapo kuna blue, njano, nyekundu. Kijivu. Hii imeenda. Hii imeenda. Ya kijivu. Kijivu. Wimbo wa taifa una beti ngapi? Sasa mimi naimba muziki tena. Ina beti ngapi? Beti kama tuweza kwenye kwaya labda beti ya kwanza, beti ya pili. Mungu ni mwema, Mungu ni mwema. Beti mbili. Beti mbili. Anazungumzia beti wala kubeti. Kuna Kimanga, kuna Kariakoo, zipo nyingi tu hapa nachagua tu mwenyewe, zipo nne. Kariakoo, Ilala, Kimanga, zipo nne. Sasa kwa madam akasema mimi ni beti nitamtajia tu timu zangu pendwa hapa. Man U. Rais wa kwanza wa Tanzania anaitwa nani? Rais wa kwanza wa Tanzania Nyerere. Nyerere. Nyerere.
Rais wa kwanza alifariki mwaka gani? Sasa hajafariki. Huyu yupo, naandika yupo. Yupo. Rais wa kwanza yupo. Naandika yupo. Yupo. Uongo tu. Mfumo wa vyama vingi ulianzishwa mwaka gani? Vyama gani? Simba, Yanga, Azam. Vyama. Chama la wana. Vyama. Vyama. Vyama gani? Kuna chama la wana, hapo kuna chama la Simba, hapo kuna chama la Yanga. Na chama vyama ipo chama tu. Deogratias chama ndio huyo huyo si wa Simba. Yupo mmoja. Sema ni mfumo mmoja. Mmoja. Afrika Mashariki ni muungano wa nchi ngapi? Afrika Mashariki. Mashariki, kusini, kaskazini. Oh. Mashariki ni muungano wa nchi ngapi? 1, 2, 3, 4, 4. 4. Kosa. Mtihani wangu naufanyia zangu mtaani. Najisaisha mwenyewe. Za madam tu. Hii imeenda. Hii imeenda. Hii imeenda. Madam hata singenishaishia hivi ingenionea hata kwa sababu na tabia ya kupata zote kila muda. Anko. Stop. There.
Eh, niambie.
Anko. Mwenzako leo nimechoka.
Kwani
Nifanya mtihani.
mtihani gani wewe?
Mtihani wa histori.
Hivi wewe kila siku mimi sikuelewi. Huu mtihani mbona unishi?
Mtihani nimepata zote mwenzako leo. Hadi madam akaninunulia ndizi.
Eh, wewe Mungu. Eh?
Chukua ndizi hizo.
Zote.
5.
Za.
Uone kitambi?
Eh, una kweli.
Cha minyoo.
Eh? Dominio. Hebu nionyeshe.
Mimi na hizi na tabia ya kupata zote sijui kwa nini.
Eh?
Yaani mpaka najishangaa siku hizi sijui nimekuwaje.
Yaani ukosi.
Sikosi sasa hivi.
Haina kidogo.
Nikikosa nimelogo.
Ah. Hivi kweli?
Leo tumefanya mtihani humu humu.
Eh? Hivi kweli?
Madam kasema leo humu humu.
Ah.
Humu humu.
Hivi mbona sioni? Yaani zote.
Nisikie mimi ndo bosi. Nisikie.
Eh. Yaani umepata mia.
Zote.
Eh. Hujakosa.
Sijakiona.
Eh.
Mimi nimepata 100 ndo maana unakuwa una confuse mind.
Hivi kwa nini una akili eti?
Mimi na siku hizi natumia sana akili.
Eh.
Situmii tena ujinga.
Hivi nikuuliza huo swali unaweza ukajibu?
Inakuwa imeisha.
Eh?
Niulize.
Chini kidogo.
Bora hata umejiongeza maana uko nahisi kama mshipa huku nacheza.
Eh? Hivi mshipu. Eh. Hivi kweli eti?
Mimi nimechoka utasema kwamba nafanya na miguu.
Eh, unafanya nini?
Huko nafanya na kichwa na natumia kichwa.
Ah. Eh, sasa hivi utajibu. Eh, inabidi uangalie hivi.
Sichafue begi la bosi.
Eh?
Natoka nishapata 100 na kwa bosi.
Yaani ushapata ajira.
Mimi darasa la nne bado.
Sasa utanihitaji bosi.
Madam kasema safari hii.
Eh, usinichanganyie hivyo, tulie.
Alafu nataka nikwambie madam, mimi nimepata 100, madam akasema hivi.
Eh, tulia kwanza. Hebu tulia, nakwambia mtu. Hivi sana kuuliza swali.
Ndio.
Hivyo hivi.
Yeah.
Eh, Tanganyika ilipata uhuru mwaka gani eti?
Umeona kwenye mtihani hapo?
Eh, nijibu.
Umeona kwenye mtihani hapo?
Eh.
Hapo nimeandika majibu hayo mawili.
Yapi? Ehe.
Nimemwambia madam Tanganyika imepata uhuru mwaka 1962, alafu tena ikapata tena uhuru 1964.
Ehe. Ehe. Ah.
Madam akanipa zote, akasema nimejiongeza.
Alikupa moja eti, sio zote.
Kanipunguza.
Eh. Eh, nakuuliza lingine. Ile yako ina akili.
Kipo available muda wote kichwa changu.
Eh? Hebu sasa nisikilize, eh? Hebu nisikia.
Sikiliza anko.
Hivi maji yana kazi gani mwilini?
Maji kwenye mwili wa binadamu.
Sijui.
Cha kwanza maji katika mwili wa binadamu.
Ehe.
Yaani maji, mtu anapokunywa maji.
Ehe.
Cha kwanza maji ni uhai. Maji ni uhai.
Hivyo hivyo. Ehe.
Alafu maji pia kwenye mwili wa binadamu.
Ehe.
Mtu akinywa maji hivi, kuna sehemu anaenda kujihifadhi.
Eh.
Yaani huku kunakuwa kuna jangwa kwenye kichwa, kunakuwa kuna jangwa kichwani.
Eh. Eh. Kwenye nini?
Kwenye kichwa kuna jangwa.
Kuna yo siri. Hebu nikupe lingine. Hivi Tanzania ina mabara mangapi?
Tanzania kuna mabara 1, 2, 3, 4, 5. Mabara yapo 7. La kwanza
Hebu nitajie vizuri mdogo mdogo.
nakutajia mimi.
Hivyo hivyo.
Bara la kwanza Tanzania.
Haina shida.
Bara la pili Asia.
Eh.
Bara la tatu Tanganyika.
Eh.
Bara la nne
Eh.
Dar es Salaam.
Eh.
Bara la tano Arusha.
Eh. Hizi
Na unaona na mia tunafanana.
hizi mia hizi nitazielewa tu, tulia.
Bara la sita Kongo.
Eh. Eh.
Alafu bara la saba mabara zefama.
Eh. Ah. Yaani umenipiga mimi siri.